I hear the Savior say, thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all. Jesus paid it all, all to him I owe.
Makofi mengi. Ushangilie Mungu. Bwana awabariki sana. Tunaweza kuketi sasa. Nataka kufundisha siku ya leo madakika zenye niko nazo. Na nikifundisha kama unachukua notes, chukua tu. Sababu kuna wakati neno linapitaga, linakupita, unabaki the same. Lakini kuna wakati mwingine inafika unasikia ya kwamba hilo neno ni langu. Na neno hilo ni la wakati. Kiingereza linaitagwa rhema, inaitagwa rhema word. Na hivyo basi niseme kwamba siku ya leo ni siku ambapo tukikaribia Pasaka ni vyema kuelewa ya kwamba si watu wote wanapenda kufanya kazi ya Mungu katika upendo na katika umoja. Na sasa hivi nilikuwa ninaombea hawa, nimesikia hiyo jambo, hiyo kitu nimefanya, unaweza kuta kuna mtu akisema ati kwa nini wamefanya hivyo? Kwani kuna nini inaendelea? Katika kila nyumba ya Mungu na katika nyumba yako, mahali unaweka sahani huwezi weka kifagio, ni kweli? Haleluya. Na ukijokerie, mahali unaweka kitanda ni hapo hapo ndio unawekaga sahani. Si kila mahali kuna, kila nyumba ina mpango yake. Na nyumba ya Mungu pia inakuwa na mipango yake. Na baba akisema mbuzi hiyo isifungwe pale, please isifungwe. Sababu unaweza funga, baadaye hiyo mbuzi itajinyonga kwa sababu ya wewe hutaki kusikia. Ama mbuzi haitajinyonga, wewe utaenda kutumia nguvu na utahigua hapo, utajikwaa pale na utaanguka, utaloa meno. Baadaye utasema hawanipendi. Kwa hivyo baba akisema hii ni mbaya, please usifanye. Afadhali muelezee baadaye, nilikuwa nataka hivi. Lakini ukitaka kung'ang'ana, shauri yako. Hivyo siku hizi ni siku ambapo watu Mungu ametuita tufanye kazi yake. Inakuwa kama wakati wa Yesu. Yesu alikuwa ameita wanafunzi 12. Na wakiwa wa 12, si wote walikuwa wazuri. Mmoja wao alikuwa na nia mbili. Jina lake alikuwa anaitwa yeah. Hakuitwa Yesu, anaitwa nani? Hivyo mama Dennis, God bless you. Sauti yako iko juu. Alikuwa anaitwa nani? Judas. Na Judas ukimwona alikuwa anakaa mzuri sana. Akiongea, hata akizungumza, hata akiwa mbele za watu, Judas alikuwa mzuri sana. Maana yeye ndiye alikuwa mwingi kegena, hiyo ni Kiswahili maana kiki. Yeye ndiye alikuwa treasurer katika ministry ya Yesu. Bwana asifiwe. Lakini Judas ikafika wakati akatamani kukula na watu wa mataifa, akaambukishwa roho ya kupenda pesa, roho ya kudhihaki wengine, roho ya kukata wengine miguu. Nataka tusome neno la Bwana. Tusome neno la Bwana katika Mathayo Mtakatifu 26. Tutasoma haraka haraka sababu ya muda. Nimesema Mathayo Mtakatifu 26. The book of Matthew 26 and from verse 1. Inasema kwamba ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo. Nirudie, nimesikia watu wametulia. Na uchukue unaonekana dunia mzima, kwa hivyo ukae vizuri. Amen. Leo tuko kwa YouTube sisi yote.
Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote, aliwaambia wanafunzi wake. 2. Mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka, na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe. Inaonekana walishangaa. 3. Wakati yule wakuu wa wakati yule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu, jina lake Kayafa. Mipango imeanza kupangwa na huko kwa Rugiri kwenye kwa fence. Ile inasema wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua. Wamepanga wakiwa na pale nyuma ya behewa. Lakini wakasema isiwe wakati wa sikukuu, isije ikatokea ghasia katika watu. Mipango inapangwa ya vile Yesu atashikwa. Naye Yesu, hiyo ni 6. Naye Yesu alipokuwapo Bethania katika nyumba ya Simon mmoja mkoma, Simon mkoma. 7. Mwanamke mwenye kibweta cha marhamu ya thamani kubwa alimkaribia akaimimina kichwani pake alipoketi chakulani. Huyu ni mwanamke hakuwa ameokoka. 8. Wanafunzi wake walipoona wakashukiwa, wakasema, ni wa nini upotofu huu? Mara za siasa zinaingia. 9 inasema maana marhamu hii ingeliweza kuuzwa kwa fedha nyingi wakapewa maskini. Kukosoa kukosi. 10 inasema Yesu akatambua akawaambia, mbona mnamtaabisha mwanamke? Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi. Yesu akajibu hivyo. 11. Kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamnami siku zote. Yesu ndiye alijibu hivyo akasema, tabia hawa wazee na watu yake wanafunzi. 12. Maana kwa kunimwagia mwili wangu marhamu hiyo, ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu. 13. Amini nawaambieni, kila patakapohubiriwa injili hii katika ulimwengu wote, tendo hilo alilolitenda huyu itatajwa pia kwa kumbukumbu lake. Funga Biblia yako kama vile nimefunga yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uliza jirani yako, wewe utakumbukwa kwa sababu ya nini? Please ask your neighbor, wewe utakumbukwa kwa sababu ya kufanya nini? Kuna watu wananiangalia tu. Huyu mama imefika wakati na imesemekana Yesu atashikwa, lakini watu wa dini na wazee wa dini zingine na wakuu arĩa mena tai na kara na utathi na ngata na wapi, Biblia imesema wakakutana pale nyuma, wakaanza kuulizana, tutafanya nini tumshike huyu Yesu? Na mtazame sana tusije tukamshika wakati wa sikukuu, tondu andu magakorwo marĩ aingĩ, tufanye kwa siri ili isijulikane. Na wakafanya hivyo.
Lakini inaonekana wakati waliketi mahali, naye mama mahali fulani akajua kuna kitu kinatendeka na huyu Yesu ataenda na akiuawa, sababu alikuwa mataifa na ni watu wamepanga, na akiuawa mimi sitakuwa hivyo tena, mimi maisha yangu itaharibika yote. Hivyo basi mafuta hii ambaye mimi huwa ninauza, sema mafuta, sema mafuta. Akasema ya kwamba hii mafuta ambayo mimi ni ya pesa mingi, ni kama gold, ninaweza kuuza na niwe na pesa mingi na utajiri mwingi. Badala ya kwenda mimi nikakaa vyema na niuze na niwe na pesa mingi, afadhali niwe na uzima na niwe na baraka, niwe na uzima na niwe na baraka, na huyu Yesu akienda niwe wa kupata baraka. Kuna watu hawajui siri ya kutafuta Mungu. Kuna watu hawajui mpango ya kufanya vile atamweza kumuona Bwana. Lakini wengi tumependa sana kuonekana. Maana Biblia inasema yeye alikuja mahali Yesu hapo, akainama mbele zake kupitia hii mafuta, akamfunika na nywele yake kwa miguu. Na kisha baadaye ile chupa iliyo na pesa mingi akamimina katika miguu ya Yesu, yote ikamwagika chini. Wakristo kama hao wamekaa na wala mtazamo, wakaanza kusema hiyo mafuta imemwagwa na huyu mama, sio ilitoka wapi, igeuzwa ili isaidie maskini. Roho ya siasa ikaingia katika nyumba ya Mungu, sababu wanafunzi ni nyumba ya Mungu. Roho ya kujipenda ikaingia na watu wakaanza kuongea na kuzungumza. Maguta mau mangĩagĩteithia andũ aingĩ mũno. Maguta mau mangĩakĩendio ta rĩu no ũyũ ndarĩ na mbeca cia gũthondeka njuĩrĩ. Huyu mtoto mpaka hajaenda shule. Yesu akafahamu yale mambo wanazungumza na wanapanga na hapo. Akasema, sikieni niwaambie, maskini mtakaa na wao, niliwakuta mkiwa na wao na muko na wao na akamutigo nao, bado utawasa nao. Hivyo basi ile tendo limefanywa na huyu mama ni jambo muhimu, maana amesaidia kujiandaa kifo changu. Na mbeleni hapo Yesu akasema, na kupitia tendo hilo huyu mwanamke ondoko tidikoni, ondoko tidikones, hata kama si mzee wa kanisa, hata kama si kiongozi yoyote, hata kama si kiongozi wa wanayuthi ama wa praise ama wa nini, huyu ndiye atakumbukwa. Nyinyi wengine mkisema tunaenda kanisa, wengine mkisema sisi tunakuwa na Yesu, tuulize swali tutajibu. Ikasemekana na huyu ya jirani yako, na huyu atakumbukwa kila wakati, kila mahali mtaenda kuhubiri, mtakumbuka mama vile alimwaga mafuta yake. Na leo hii tunahubiri kuhusu huyu mama. Wengine ni mikono birika katika nyumba ya Mungu. Kutoa ni shida, kutoa ni shida. Nataka nirudie, hata kutoa ni shida. Huko turutaga 50. That's why nilisema tumekaa hapo, muonage mnatoa nini? Ni kwa siasa ni mwezi ujao tutaweka kitabu. Sasa kila mtu ameelewa tunatoa 50. Kutoa ni problem. Maana mtu hataki kugharimika hata injili. Mtu hataki kugharimika hata neno la Bwana. Na Biblia inasema ya kwamba usikulie neema ya Mungu. Jibu tunajua. Mama akasema utajiri huo ambao watu wanaonana, ninaona utajiri mwingine, kama vile Biblia inasema, na tuweke utajiri wetu mbinguni, mahali haitakuliwa na nondo, mahali hakuna toria nene, na mahali hakuna kitu yoyote, tuweke misingi Na nikaona kweli nowadays watu wanapenda kuwa smart, but inside we are not smart. Ndani yetu hatuko smart, kwa mawazo hatuko smart, lakini tuko smart hapa juu, tumevaa vizuri, lakini katika mawazo hatuko smart, ndani ya mioyo yetu hatuko smart. Naye wazee wakasema, na saa hiyo ninaona walikuwa na vyoma mbeleni, kama shanda la mashanda, haleluya, katika jina. Baadaye wakati mafuta ilimwagika, kikitu kikaingia, wakaanza wale walikuwa na vyoma wakaanza kusema maguta mau mangĩendio twĩkĩre kabeti, ona tũngĩakĩgũra indo, ona tũngĩakĩhingũra kanitha. Natangaza siku ya leo, hiyo maroho naikemea ya kupuuza watu wa Mungu, ninaikemea, ninaiharibu. I destroy every evil spirit in the house of the Lord. Lazima tutasimama, shetani apende asipende, ni lazima tutaondoka. Lakini wale wanakubali ni wale wanakubali. Biblia inasema si wote wananiita Bwana wataingia katika ufalme wa Mungu, lakini wale wanatenda. Kuitanishwa na kanisa sio jambo, hata kuimba na kuonekana kanisani sio jambo. The main important thing is kuwa wa Mungu. Ona hasara ukifanyia Mungu kazi, naye ataleta faida katika maisha yako. Lakini ukiona hasara, hiyo kitambaa umeweka pale, hiyo pesa ingetumiwa na tuweke maua ingine hapa, hiyo mumeweka mkeka mumeweka ya pesa mingi, ingetafutwa ile ya pesa kidogo, hiyo pesa ingine itabaki, tununulie watoto wetu. Hiyo maroho ni ya kuharibu kanisa, hiyo maroho ni ya kurudisha kanisa la Mungu nyuma. Nami kama kuhani katika hii nyumba nasema kila mmoja atakuwa milionea, kila mmoja atakuwa tajiri wa kiroho na afya, na hatutakuwa na hiyo roho. Ambia jirani yako usiwe na hiyo roho. Mwambie usiwe na hiyo, mwambie vizuri, usiwe na hiyo roho. Ilikuwa ya hao wazee, umwele, ilikuwa hiyo wazee walikutana na hapo behewani. Haleluya. Na kama hutaki kuhubiriwa hivyo, niinulie mkono. No nginya njuge. Sababu gani? Wakristo wengi tunakaa kama tunadhoofika, tunadhoofishwa na shetani na sisi tunadhoofika, tunajifanya hatutambui, na sisi tunaonyeshwa na shetani ni kweli hamtambui. Tumekuwa Wakristo wa kawaida. Haleluya! Na tunafaa kusimama na kutumika katika kazi ya Bwana, maana yeye ameitana, ameita mama, ameita mzee, ameita kijana, ameita msichana, ameita kanisa ili tusimame na tuanze kufanya kazi yake, hata kama shetani ameapa, hata kama shetani yako na mbinu, hata kama shetani yako na mipango, hata kama shetani yako na jeshi yake. Nimekuja nikuambie kuna jeshi la mbinguni, na wakifanya mkutano mbinguni, hapa duniani itatii. Hey! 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 Hapa duniani itatii. Maroho ya uoga naikemea katika nyumba ya Bwana. Maroho ya uoga naikemea, naikemea leo. Lazima tutasimama, wazee watasimama, hawatakuwa kama hao wazee. Wazee watasimama, wamama watasimama. Ninatabiria siku ya leo, ni lazima tutasimama tutumike katika nyumba ya Bwana. Ni lazima tutasimama tufanye kazi ya Bwana. Ni lazima tutasimama, na sisi ndio tutaweza kutumiwa na Bwana.
Kwa Mungu mimi sikuwa na uoga. Haleluya. Maana waoga najua atafungi na mimi sitaki kufungiwa. Wangapi wako tayari kufungiwa? Wangapi wanataka kufungiwa? Haleluya. Ihinda nĩ ikinyu atheru a Mwathani. Injili ya ukweli ihubiriwe. Injili ya ukweli ihubiriwe. Hii maneno ya kuhubiri ati dini yetu tufanyaga hivi kwenye tulikuwa tuna wachana na kwenye tulitoka. Haleluya. Tuachane kwenye tulitoka. Hata usiposema amen, kuna watu wananitazama hapa. Wengi sana wanasema amen. Haya, usipofuata vile Kristo anakuambia na mahali Mungu amekupeleka wewe, uanze kuangalia katiba kwenye nilitoka, utakaa stagnant. Sikufishi, utakaa stagnant. Hakuna wakati utaweza kusimama. Kwa sababu gani? Unachanganya penye ulikuwa na penye ndiko. Hapana, washa ashiria hiyo kamba, washa hiyo kamba ikatike ili upate baraka. Hapana nungunika kama ule mzee ama kijana alikaa katika birika miaka 38. Wakati Yesu alikuja, alianza kusema, anaulizwa, je, unataka kupona? Yeye anasema Yesu, wakati malaika anakuja anaitibua maji, wa kwanza anaingia, mimi sina uwezo wa kuingia, sina miguu ya kusimama. Lakini akaambiwa, je, I am asking you, je, unataka kupona? Wachana na maswali, wachana na maneno. Haleluya! Hakuna mahali tutapelekwa na watu, tunangojea kwenda mbinguni. Yesu akifunuliwa tufanane na yeye. Ile kitu tunafaa kufanya tufanye tukiwa hapa duniani. Ile jambo tunafaa kusimamisha tusimamishe tukiwa hapa duniani, lakini mbinguni hatutaenda kuhubiri huko, lazima tuhubiri hapa duniani. Sikia nikwambie, kama ni kuimba nyimbo, anza kutunga nyimbo sasa. Kama ni kusimama, simama na kazi ya Bwana, wacha kungojea watu, maana ukingojea watu na watu wakuwe stagnant na wewe kuwa stagnant. Sikia nikwambie, andũ mangĩikara mbere stagnant na wewe uwafuate, na wewe utakuwa stagnant. Lakini ukiona watu wanakuwa vibrant, na wewe utakuwa pia wa kusimama na kusonga mbele katika jina la Yesu. Hallelujah to the highest. Hallelujah to the Lord. Hallelujah to our King. Because our God is here today. Ni lazima tuseme enough is enough. Maroho yote ya dryness natangaza itaondoka katika nyumba ya Bwana. Yetirwo gũkũ thakage na andũ atĩ thaithage mũndũ na kore. Ukitaka kwenda go, wacha wale watabaki wabaki, tufanye kazi. Mambo ya kuzuia, kuna watu wanaitwa Dathan na Kora, walisumbua na Musa sana, disturbance, lakini walimezwa. Nataka kila mtu tusikie kwamba wakati imefika. Niĩ ndirenda kuna kitu kitaanza kufanyika, na ikianza kufanyika, mimi sitaki kuona mtu akianza kunung'unika na hapa nyuma. Kila mtu asimame na aanze kusema wakati umefika wangu wa kusimama, ili wengine wakipata baraka na wewe upate baraka katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Lakini ilifika wakati mwimbaji akaimba akasema, walipomuua Yesu walidhani wame, kumbe badala ya haleluya, walifikiri wakiua Yesu na wamzike, walienda nyumbani wakaanza kusema wacha tukule.
No makĩriganĩrwo wĩna mbegũ we. Wĩna kĩ? Wĩna mbegũ. Na hiyo mbegu ndio inaambia na watu usiendelee, usiendelee. Mimi najua mambo ya kupingwa bwana. Nimepika pika pingwa. Nimepika pika pingwa. Sasa nina uzoefu. Na nina mbinu nyingi naweza kukuambia ukikaa karibu na mimi. Ũhoro wa kuohagwo nginya jirani majirani. Ũhoro wa kuohagwo nĩ arĩa mũriganĩtie wĩra. Amen. Ũhoro wa kuohagwo nginya nĩ arĩa mũkoragwo nao. Si ati wewe kuja. Usianze kutisha maneno ya watu. Ah, itakuwa ibada ya kawaida. We unarudishwa nyuma ili usifunguliwe. Haleluya. Ndio hiyo. Wakati ulikuwa kijana mdogo, si nilikuwa tu hivyo? Ama nilikuwa aje? Si nilikuwa nawaka tu namna hii. Alafu ndio hiyo ananijua akiwa kijana mdogo. So wa Kristo, usikubali kupingangwa na kuonyeshagwa. Wakati tulikuwa tumeenda na mke wangu kule kwa reverend wetu, niliambia watu ya kwamba watu walishikana mikono wakanilaani. Mimi nikawaambia, na wewe tafuta ndugu mwingine ama dada mwingine, mshikane mikono muitishe baraka. Ndio mwanyita wadau. Si kuna watu wanasema inaonekana walinitolea dhabihu. Hayo atakuwa na dhabihu. Hata wewe toa dhabihu na uinene. Waliniongelea mambo mabaya. Unaanza kulia hapa. Nitakutwanga kofi mimi. Mwambie enda na wewe ukajitolea dhabihu. Endeke. Tunaoinagĩrĩria nĩ andũ. Inaonekana ni kama walikuja wakachukua mchanga ya boma yangu, ndio unaona mambo yangu. Hata wewe nachukua. Wewe na yeye ni nani yuko na mamlaka na hiyo mchanga? Eh? Inaonekana ndio wanaharibu maisha yangu. Ona ũrathũkĩrio ũgĩka atĩa? Si hata wewe uharibu yao. Ama uibariki yako. Haleluya. Kwani hao ndio wanaitaka Mungu, Mungu Baba, na wewe unamuita aliko ama guka. Kwani hao ndio wanalalaga mbinguni? Na wewe unalala hapa kabari. Lazima tuamuke wa Kristo. Lazima tuamuke. Tuache kushinda tukisema ati ni watu wanaturoga. Wewe yani unawezaje kuja kwa kisima ya maji fresh na wewe uanze kunung'unika kama zamani, na umekuja kwa kisima fresh uanze kunung'unika? Ambia jirani yako acha kunung'unika. Mwambie acha kunung'unika. Mguse. Mwambie acha kunung'unika. Mwambie ulifika. Mwambie ulifika. Mwambie ni hapa. Haleluya. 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 Lazima moto itawaka. Lazima moto itawaka. Lazima moto itawaka. Na itachoma kila madhabahu. Haleluya. Haleluya. Madhabahu yote kinyume na ya Mungu. Inaonekana hata sasa ile tulikuwa tunaongea alisikia. Kuna rudadi ile, wacha niwaambie nimalizie sasa. Wewe watu wa Mungu. Mkimaliza mnamaliza mahali niko tafadhali. Si kwa barabara na kila mahali. Mnamaliza mahali niko ama mahali wananchi wako. Kuna mahali tulienda